Purukushani tano zinazofanya mwanamke aliyewahi kupigwa mtungo iwe ngumu kuridhika na mwanaume mmoja wakati wa kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi purukushani tano ambazo mwanamke hukumbana nazo wakati wa kupigwa mtungo humfanya aweze au kiwe ngumu kuweza kuridhika na mwanaume mmoja wakati wa kufanya mapenzi. Tuachane na wale ambao wamebakwa wakati wa mtungo. Nazungumzia wale wanawake ambao wao wapo kwa ajili ya fedha au wao kwa sababu wameona video za mtungo wametaka kujaribu. Kwa hiyo wakati wa kufanya mapenzi ya mtungo huwa ni ngumu sana kwa mwanaume mmoja kuweza kuridhika, na hizi ndizo purukushani tano ambazo zinafanya iwe ngumu sana kwa mwanamke ambaye amezoea mtungo kuweza kuridhika na mwanaume mmoja. Purukushani ya kwanza ni purukushani ya kupapasana, huyu anampapasa huku, huyu anampapasa kule. Hii ni mojawapo ya purukushani ambayo humfanya mwanamke asiweze kuridhika kwa mwanaume mmoja. Na pia purukushani ya pili ni purukushani ya kuingiziwa muogo katika sehemu mbalimbali, aidha masikio, aidha yani, kwa sababu si wanaume wawili au zaidi, kuna mmoja ataingiza masikioni, kuna mwingine ataingiza puani, mwingine ataingiza mdomoni, mwingine ataingiza kwenye, yani sehemu tofauti tofauti. Hii ni mojawapo ya purukushani ambayo itaweza kumfanya mwanamke iwe ni ngumu sana kuweza kufikishwa kileleni na mwanaume mmoja. Na pia purukushani ya tatu ni purukushani ya kuweza purukushani ya mwanaume huyu anataka staili fulani na huyu anataka staili fulani. Hii pia ni mojawapo ya purukushani ambazo humfanya mwanamke asiweze kuridhika na mwanaume mmoja, kwa sababu yeye amezoea purukushani za huyu mwanaume anataka staili hii na huyu naye anataka staili hii. Kwa hiyo hii purukushani pia inakuwa ni changamoto kwa mwanamke ambaye amezoea mtungo aweze kuridhika na mwanaume mmoja. Na pia purukushani ya nne ni purukushani ya yani wanaume kuingiza sehemu moja miogo yao. Hii pia ni mojawapo ya purukushani ambayo mwanamke ambaye amezoea mtungo inakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume mmoja aweze kuridhika. Na pia purukushani ya mwisho kabisa ni purukushani ya kunyonya miogo ya wanaume. Hii pia ni mojawapo ya purukushani ambayo mwanamke ambaye amepigwa mtungo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuridhika na mwanaume mmoja. Kama unahitaji ushauri au mbinu za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36, na kama uko nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.